Kuna tofauti kubwa sana ambayo ipo kati ya watu wanaofanikiwa na watu wasiofanikiwa. Na kuna mambo mengi ambayo watu wanajaribu kuyatofautisha katika makundi haya mawili. Lakini moja ya eneo muhimu sana ambalo linawafanya watu wafanikiwe na watu wasifanikiwe ni namna wanavyotumia akili yao kufikiria, kufanya mambo na kupata mawazo. Lakini kuna aina mbili kisayansi ambazo zinaweza zikatofautisha makundi ya watu wawili. Aina ya kwanza tunaita ni growth mindset na aina ya pili tunaita ni fixed mindset. Hizi ni aina mbili za watu wanavyofikiri. Labda cha kujiuliza, mindset ni nini? Mindset ni mfumo wa kufikiri ambao umeshajengeka ndani yako na huhitaji kujadiliana nao ili kupata matokeo. Kwa maneno mengine, unapokuwa na fixed mindset kwenye jambo fulani, ni kwamba jambo lolote linapotokea, ubongo wako unakuwa umekwisha kuamua utafanya nini au utachukua hatua gani. Lakini kwenye growth mindset tunasema ni ile hali ambapo ubongo wako unakuwa umeshajiandaa kupokea hata taarifa tofauti na zile ambazo hazikuwepo hapo kabla. Sasa tofauti iko wapi? Watu wanaofanikiwa ni watu wenye growth mindset. Growth mindset maana yake ni kwamba wako tayari kwanza kujifunza. Umeshakutana na mtu ambaye hataki kabisa kujifunza, anaamini yeye anajua kila kitu. Huyo hawezi kufanikiwa. Mtu ambaye anafanikiwa mwenye growth mindset ni mtu ambaye anasema ni kweli ninajua, lakini nahitaji kujua zaidi. Ni mtu ambaye pia yuko tayari kuona watu wengine wanaweza kuliko yeye. Mtu ambaye anafanikiwa ni yule ambaye anasema ni kweli mimi ni mtaalamu kwenye uhandisi, lakini naamini yuko mtu mtaalamu kwenye jambo la biashara. Kwa maneno mengine, anaamini watu wengine wana ujuzi ambao yeye hana na ana uhitaji kukamilisha kile kitu ambacho anataka kukifanya. Lakini unapokuwa mtu wa fixed mindset, hutafanikiwa. Watu wenye fixed mindset, sifa yao kubwa mojawapo ni kwamba kila wakati wanajiona wao ni watu wanaojua sana, wanajiona wao ni watu ambao wana utaalamu kuliko watu wengine. Sasa kama unataka kweli kufanikiwa kwenye eneo lako, wanasema hivi siku zote, unapotaka kufanikiwa, tambua kwamba chochote unachokijua sasa hivi ni kidogo sana kuliko kile ambacho unatakiwa kukijua. Kwa maneno mengine, utakuwa tayari kujifunza na kusonga mbele katika kufahamu kile kitu ambacho unakitaka. Sasa kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya kwa haraka sana ili kutoka kwenye fixed mindset na kuelekea kwenye growth mindset. Jambo la kwanza, kila siku tenga muda angalau wa nusu saa kujifunza kitu katika eneo lako la utaalamu ambalo unaliishi. Kwa maneno mengine, tafuta kitabu, tafuta video kama hivi unavyoiangalia, au tafuta kitu kingine, tafuta mtu ambaye utazungumza naye, lakini hakikisha kila siku kuna jambo jipya ambalo unajifunza katika kukuza ufahamu wako. Lakini jambo la pili, kila siku jaribu kujiuliza, hivi ninasonga mbele au ninarudi nyuma? Kwa maneno mengine, jaribu kujikagua na kujifanyia review ya kuona kama unapiga hatua au haupigi hatua kwenye maisha yako. Ukifanya mambo hayo mawili kila siku, yatakusaidia kutoka kwenye fixed mindset kwenda kwenye growth mindset. Kwa sababu siku zote hasara ya kuwa na fixed mindset ni kwamba utafanya mambo yale yale kwa namna ile ile bila kupata matokeo tofauti. Wataalamu walisema kwamba kama utafanya jambo lile lile kwa namna ile ile, maana yake ni kwamba utapata matokeo yale yale. Kwa hiyo growth mindset inasema sijui kama ninavyotakiwa kujua. Kwa maneno mengine, niko tayari kujifunza. Kama unataka kuungana na watu ambao wamefanikiwa, lazima uwe na growth mindset. Unapozungumzia Mark Zuckerberg, mwanzilishi wa Facebook, unapozungumzia Warren Buffett, mtaalamu mkubwa katika mambo ya uwekezaji, unapomzungumzia Bill Gates, mmiliki wa Microsoft, hao wote wanaoperate kwenye growth mindset. Wanafanya nini? Kila siku wanajifunza jambo jipya. Kila siku wanasoma kitu kipya cha kuwakuza. Je, leo uko tayari kusoma kitu kipya ili kukuza ubongo wako? Kumbuka, growth mindset ndio inayotengeneza mstari kati ya wale wanaofika mbali na wale ambao hawafiki mbali. See you at the top.